Nilikuwa naomba chukua hii shilingi 1,000, nenda kanichukulie vitumbua vya 500, alafu 500 chukua wewe kama pesa ya usumbufu. Samani lakini.
Umesema shilingi ngapi?
Shilingi 1,000. 500 chukua wewe kama pesa ya usumbufu, alafu 500 utanunulia mimi vitumbua kwa sababu nina njaa sana dadangu.
Oh. Mbona sijawahi kuona una kazi yoyote? Tangia uje humu ndani ni unashinda ndani tu. Hizo hela huwa unatoaga wapi?
Kusema ukweli, wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi serikalini na wote walifariki kifo cha pamoja. Kwa hiyo serikali iliamua kunichukua, wakanisajilia laini, kwa huwa wananitumia pesa kila mwisho wa mwezi kama lambilambi.
Sawa, hamna shida. Mimi naenda kuchukulia hivyo vitumbua. Lakini kuhusu kuosha vyombo, kufanya usafi, usifanye chochote, nitakuja kufanya mwenyewe, sawa?
Hamna dada Naila, wala usijali wala nini. Mimi nitajitahidi tu nitafanya. Umesema kuosha vyombo nitaosha, nitajitahidi hata na humo ndani nitafagia fagia hata na kudeki.
Hapana, hapana, wewe kuwa tu na amani. Usifanye chochote kile, sawa? Eti nikakuchukulia.
Kipofumtamu, kipofumtamu.